DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni habari hizo kwa ufupi. Msomaji wako asubuhi hii ni mimi Jacob Safari. Urusi yaishambulia miundombinu ya nishati ya Ukraine na kuiongezea shinikizo. Kim Jong Un amuunga mkono Putin katika ujumbe wa kumpongeza. Na idadi ya waliofariki katika mafuriko Brazil yapindukia 100. Habari kamili. Kiev. Mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani na makombora ya Urusi yameipiga miundombinu ya nishati ya Ukraine usiku wa kuamkia leo. Mashambulizi hayo yamesababisha kukatika kwa umeme na kuleta hasara kubwa katika viwanda vitatu vya enzi za muungano Sovieti. Waziri wa usalama wa ndani wa Ukraine Ihor Klimenko amesema watu wawili wamejeruhiwa katika mji wa Kiev na mmoja katika eneo la Kirovohrad. Jeshi la anga la Ukraine limesema limeyadungua makombora 39 kati ya 55 na droni 20 kati ya 21 zilizotumika katika kufanya mashambulizi hayo. Mashambulizi hayo ya Urusi sasa yameongeza kishindo katika mfumo wa nishati wa Ukraine miaka miwili baada ya Urusi kufanya uvamizi kamili nchini humo. Pyongyang. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ameeleza kwamba ataiunga mkono na kushikamana na Urusi katika ujumbe wake wa kumpongeza Rais Vladimir Putin katika maadhimisho ya miaka 79 tangu kukamilika kwa vita vya pili vya dunia. Haya ni kulingana na shirika la habari la Korea KCNA. Marekani na mataifa mengine yameituhumu Korea Kaskazini kwa kuipa Urusi silaha inazotumia dhidi ya Ukraine iliyoivamia mwaka 2022. Urusi na Pyongyang zote zimeyakanusha madai hayo, ila viongozi wa nchi hizo mbili mwaka jana waliahidi kuongeza ushirikiano wao wa kijeshi. Porto Alegre, Brazil. Mamlaka nchini Brazil zinasema idadi ya vifo iliyotokana na mafuriko yaliyolikumba eneo la kusini mwa nchi hiyo imepindukia watu 100. Haya ni baada ya juhudi za kuwatafuta dazeni kadhaa za watu ambao hawajulikani walipo zikiwa zimetatizwa na mvua zilizoanza kunyesha upya kwa wingi. Serikali 400 za mitaa zimeathirika na tukio hilo baya zaidi la kibinadamu kuwahi kutokea katika jimbo la Rio Grande do Sul, huku mamia ya watu na zaidi ya watu 160,000 wakilazimika kuyakimbia makazi yao. Gavana wa jimbo hilo Eduardo Leite alionya kwamba huenda idadi ya watu waliofariki ikaongezeka, kwani mvua bado zinazidi kunyesha katika mji mkuu wa jimbo hilo la Porto Alegre. Waokoaji 15,000 wakiwemo wanajeshi, zimamoto, polisi na waliojitolea wako kazini kujaribu kuwasaidia wale walionasa na mafuriko hayo na kuwasaidia kuwapeleka mahali salama. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW hapa mjini Bonn. Nairobi. Muungano wa madaktari nchini Kenya umetia saini makubaliano ya kurudi kazini na serikali na kufikisha mwisho wa mgomo wa kitaifa ulioanza katikati ya mwezi Machi na kuwaacha wagonjwa nchini humo katika njia panda. Katibu mkuu wa muungano huo Davji Atellah amesema madaktari hao wamekubaliana kuiamini serikali kwamba itayatimiza yaliyoko katika makubaliano yao ili kuhakikisha kwamba matatizo yaliyosababisha mgomo huo ikiwemo malipo na mazingira duni ya kufanyia kazi yatasuluhishwa. Mahakama ya mizozo ya kazi nchini Kenya hapo Jumanne ilikuwa imetoa amri ya kuutaka muungano huo wa madaktari pamoja na serikali watie saini makubaliano hayo ya kurudi kazini katika kipindi cha saa 48, la sivyo mahakama hiyo itoe uamuzi wake. Kigali.
Mkosoaji wa Rais Paul Kagame wa Rwanda, Diane Rwigara, ametangaza kuwa anapanga kuwania urais katika uchaguzi wa mwaka huu. Rwigara ameandika kwenye mtandao wa kijamii wa X kwamba sura mpya ya Rwanda sasa inaanza na kwa pamoja wataweka historia. Mwanasiasa huyo mwenye umri wa miaka 42 ambaye ni kiongozi wa vuguvugu la People Salvation alinuia kugombea urais katika uchaguzi wa mwaka 2017 dhidi ya Kagame, lakini akazuiwa. Siku chache tu baada ya kutangaza kuwania urais, picha za uchi zinazodaiwa kuwa za Rwigara zilisambaa mtandaoni, ila aliliambia shirika la habari la Marekani la CNN kwamba picha hizo zilibadilishwa kwa lengo la kumnyamazisha. Rwanda ambayo imekuwa ikitawaliwa na Rais Paul Kagame tangu mwisho wa mauaji ya halaiki ya mwaka 94 inatarajiwa kufanya uchaguzi wa urais na ubunge mnamo Julai 15. Fiji. Waziri mkuu wa zamani wa Fiji aliyehudumu kwa kipindi kirefu Frank Bainimarama amehukumiwa kifungo cha mwaka mmoja jela leo kwa kuzuia utendaji wa haki. Haya ni kulingana na mkurugenzi wa mashtaka ya umma nchini humo. Mahakama Kuu nchini humo ilimpata Bainimarama na hatia mwezi huu baada ya kumwambia kamishena wa zamani wa polisi Sitiveni Qiliho asichunguze madai ya ufisadi katika chuo kimoja kikuu nchini humo. Bainimarama anadaiwa kutoa amri hiyo kwa Qiliho wakati alipokuwa waziri mkuu. Na michezoni, klabu ya Ujerumani Bayern Munich imeelezea kughadhabishwa kwake na wasimamizi wa mechi yao ya nusu fainali ya ligi ya vilabu bingwa usiku wa kuamkia leo, ambapo wameondolewa na Real Madrid kwa kufungwa magoli 2-1. Kocha wa Bayern Thomas Tuchel anasema mwamuzi Szymon Marciniak alifanya kosa kubwa kwa kupuliza kipenga na kulikataa goli la kusawazisha lililofungwa na Matthijs de Ligt, kwani kulingana na yeye hakuna mchezaji aliyekuwa ameotea. Mwamuzi wa video hakutazama upya iwapo uamuzi wa kulikataa bao hilo ulikuwa sahihi au la, kwa kuwa mwamuzi wa kati alikuwa tayari ameshapuliza filimbi. Uamuzi huo uliokuwa na utata umepelekea kuondolewa katika hatua hiyo ya nusu fainali Bayern Munich na kukosa fursa ya kupambana na Wajerumani wenzao Borussia Dortmund. Mwisho wa habari kutoka Bonn.